Siku ya leo ningependa tutafakari juu ya maneno haya mawili kati ya akili na imani. Vitu hivi vinategemeana. Tulio wengi tunaweka imani, akili tunaitenga, lakini hakuna imani ambayo ipo bila akili. Cha kwanza ni akili na cha pili ni imani. Ukiwa na akili, imani yako itabaki kuwa thabiti. Kama saizi kuna mahubiri mengi ya uongo na madhehebu mengi ambayo tunadanganywa. Tunaambiwa kuna maji kutoka mto Yordani, tunaambiwa tukakanyage mafuta, mara tunaambiwa kwamba Yesu wa pili amekuja, kama ndugu zetu huko Kenya wanasema Yesu amerudi. Vitu vyote vitumia akili. Yesu hawezi akarudi katika mfumo huo. Utumie akili. Watu wengine waliambiwa wale nyasi, walivyokula nyasi wakafa. Bwana awe nanyi, awatunze na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.